Al Kheri Online TV.
Mbele yangu tunaye mkuu wa gereza Bwana Juma Mwaibako. Ametupokea vizuri alhamdulillah, ametupa ushirikiano wa hali ya juu. Tumekuja kutembelea gereza hili kuja kuwaona ndugu zetu wafungwa waliomo humu ndani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakadiria katika maisha yao kupitia maeneo kama haya. Tumekuja kuwafariji, lakini kuwaliwaza, kuongea nao, kuziona hali zao, mwisho kuwaombea Mwenyezi Mungu, na mwisho kabisa kuja kuwakabidhi kidogo alichoruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika mikononi yetu kutoka kwa wahisani na wapenda kheri na Watanzania mbalimbali wa mkoa huu wa Dar es Salaam, ambao tuliwatangazia kuwa tutakuja huku katika wiki ya Mtume ambayo kauli mbiu yake tumeita Mtume na Amani. Tunafanya haya kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, chini ya kiongozi wetu, mlezi wetu, kipenzi chetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, ambaye ni shekhe mkuu wa Tanzania lakini ndio mufti wake. Tumekuja hapa kwa niaba yao wote hao chini ya maelekezo yake mufti kukabidhi zawadi zetu hizi, lakini kuwafariji kama nilivyosema na kuwaombea Mungu ndugu zetu hao. Tunashukuru sana, tumepokewa vizuri mno, tumepokewa katika hali ya kupendeza sana, lakini hata ndani tulivyoingia tumekuta ndugu zetu wapo katika hali ya amani, upendo, wameshikamana na imani zao japokuwa ni tofauti, lakini wote ni kitu hiki kimoja, na tumejiridhisha hakika hasa sio ni wafungwa, lakini watu wamekuja katika kurekebishwa, na tunajua kabisa sio kila aliyeingia humu ndani ana makosa, wanaingia kwa sababu tofauti, ili mradi tu sisi kama Waislamu tunaamini wama tashauna ila an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hii fursa hii, tunakukabidhi sadaka hii chache kutoka kwa waumini mbalimbali wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wamenipa mimi shekhe wa mkoa nikiambatana na mashehe wangu wa wilaya, lakini na mwenyekiti wa halmashauri wa mkoa pamoja na katibu wa mkoa na watu wengi ambao wote hawakuingia katika fursa hii. Tunakuomba utupokelee hichi kwa niaba yao na utufikishie kwa ndugu zetu inshallah.
Amin. Amin sana.
Shukran. Asante. Shukran. Kidogo. Asante. Cheka basi kidogo.
Sina nongo.
Una nongo. Asante, asante sana. Tunashukuru kwa kutupokelea. Hapa kuna mafuta, kuna sabuni, lakini kuna maji. Kuna hizo vitu utaviona kama vilivyotajwa katika orodha huko, na tunataraji vipo katika mikono salama na tutafika inshallah.
Sawa sawa. Sawa.
Lakini pia tumekuja na wheelchair, ile ni sample lakini ipo inshallah khair. Tuseme tu kwamba huu ni mlango umefunguliwa na tunashukuru kutupokea. Haitokuwa mara ya mwanzo na ya mwisho, bali itakuwa ni zoezi endelevu. Kila tutakapoomba basi mturuhusu kama mlivyotufanyia mara hii.
Shukrani.
Asante.
Mimi naitwa Assistant Commissioner Dr. Juma Mwaibako, ni mkuu wa gereza Ukonga. Nishukuru sana kwa niaba ya mkuu wa jeshi, mkuu wa magereza mkoa na uongozi, viongozi waliopo, wasaidizi wangu. Tunashukuru kwa msaada huu. Shukrani ziende kwa Mufti wa Tanzania na viongozi wote wa dini ya Kiislamu. Msaada huu hatukuutarajia, lakini kama nilivyotambulishwa kwamba ni wiki ya Mtume
Sallallahu alayhi wasallam.
na kauli mbiu ya Mtume na amani, ni wakati wake. Mmeenda na current affairs, na walioko huku ni Watanzania wenzetu. Walioko ni Watanzania, ni wakati wameikosea jamii, wengine kwa bahati mbaya, wengine imethibitika. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea. Mmetimiza sehemu ambayo ni ya urekebu. Mashirika ya dini na wadau wengine wanapoleta msaada kwa wafungwa na mahabusu, wanatimiza sehemu yao ya kurekebisha jamii, kwa sababu wafungwa wanatambua kwamba tumekumbukwa, kwamba sisi ni binadamu. Msaada unasaidia katika hiyo kauli mbiu ya amani. Mtu anapopata msaada, amani yake, moyo unatulia kwamba kumbe natambuliwa. Na jambo kubwa kwa mwanadamu ni kuthaminiwa. Niwashukuru sana na niwaombee pamoja na viongozi wote. Mheshimiwa Shehe, Mungu awajalie, mtufikishie salamu kwa waliotoa, wana biashara zao, wana majukumu yao, wana familia zao. Mungu akawalinde na kuwaongezea zaidi.
Lakini nitoe wito kwa taasisi zingine waige huu mfano. Huo ni mfano na tutaendelea na amani. Asanteni sana. Asante sana.
Asante, nashukuru sana. Basi heri inshallah. Ikiwa tayari
Tayari?
tayari hapa mimi kidogo.
Yes. Sawa, na tutaongea.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin. Niko hapa kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Umar Kawambwa, kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini ya kiongozi wetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, katika wiki hii ya Mtume tulioita Mtume na Amani. Kama kawaida tunasherehekea mazazi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shughuli nyingi sana, lakini moja miongoni mwa shughuli hizo ni hii ya kutembelea wagonjwa waliolazwa katika hospitali hii ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Alhamdulillah, tumepata mapokezi mazuri sana na mkurugenzi hapa ametupokea kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Bwana Janabi Profesa, na tumekuja alhamdulillah, tumewaona wagonjwa, tumewaombea Mungu, tumewafariji, lakini na kuwaambia kwamba hii kuumwa sio adhabu bali ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu akimpenda mja wake humpitisha katika majaribu ili aangalie ile imani yake. Tumeongea na yote hayo, lakini pia tumeongea na wauguzi kwa sababu wao wana ndio kazi kubwa zaidi sana, kwa sababu kazi ni ya wito, inataka moyo na roho ya kujitolea. Tumeongea nao na alhamdulillah tuliyopata hapa ni makubwa sana. Miongoni mwa hayo ni kutuomba tufikishe salamu zetu kwa watu wa Dar es Salaam na Watanzania wote kwa ujumla, kutokana na kuiendeleza kituo hichi. Tumekutana na wodi tofauti huko, ikiwemo wodi ya watoto njiti ambao kwamba wanahitaji kilio chetu, wanahitaji nguvu zetu, wanahitaji huruma na misaada yetu kwao, kama tutakavyoeleza hayo zaidi. Lakini hapa kwa ufupi naamua kuyasema hayo ili umma upate kulijua hilo. Tunatakiwa tujitoe sana, tujitokeze katika hali kama hizi kuwafariji na kulia pamoja na wenye matatizo. Kwa hiyo kwa haya machache tumekuja na baadhi ya zawadi hizi ambazo tumeona tusiondoke hivi hivi baada ya kuwaombea Mungu, lakini tumeomba Waislamu tofauti, watu wa kada tofauti na imani zote watusaidie pamoja. Tumekusanya kidogo hiki, tumekikabidhi katika uongozi wa hospitali hii na wamekipokea inshallah. Kama hivi mnavyoona, tunachukua nafasi hii pia kuwashukuru wale wote ambao kwamba baada ya kuyasema haya nao wakajitokeza wakatoa hivi vyao. Mwenyezi Mungu nao awalipe kila la kheri, awaongezee pale palipopungua na awazidishie katika kipato chao na awafanyie wepesi katika utafutaji wa riziki, na lakini awaondoshee changamoto mbalimbali za maisha duniani, na hata wakirudi kwa Mwenyezi Mungu warudi hali ya kuwa ni waja wema waliosalimika nyoyo zao.
Chukua nafasi hii tu. Mimi naitwa Dr. Mfuko, ni kaimu naibu mkurugenzi mtendaji, na labda tu niseme kwa niaba ya kiongozi wetu mkuu wetu wa taasisi Profesa Mohamed Janabi, ni washukuru sana BAKWATA kama taasisi, lakini Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid ni mshukuru pia, ameniambia mmekuja, lakini mnamwakilisha kiongozi kabisa mkubwa wa dini ya Kiislamu hapa Tanzania, Mufti Dr. Abubakar. Kwa hiyo naomba utufikishie salamu zetu kwamba sisi kwanza tumefarijika, sisi tunahudumia wagonjwa, sisi ndo tunajua hali za wagonjwa, lakini unapoona mtu anakuja kumsaidia mgonjwa ambaye unamhudumia, inakuwa sio tu amemsaidia yule mgonjwa, amekusaidia na wewe, kwa sababu anaonyesha ku appreciate kile ambacho unakifanya. Lakini pia zaidi ya yote, unajua tuna imani tofauti tofauti. Sisi wenyewe ni madaktari, lakini pia tuna imani. Tunaamini kwamba sisi kazi yetu ni kutibu, lakini uponyaji anayo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo taasisi za dini mnapokuja kuwatia moyo wagonjwa ambao tunawahudumia, na sisi pia tunapata baraka. Kwa labda tu kuahidi kwamba huu msaada ambao mmeutoa utawafikia walengwa na itakuwa kwa kweli ni faraja kubwa kwa wagonjwa ambao tunawahudumia. Hospitali yetu sasa hivi nadhani mnajua inafanya huduma nyingi. Hii ni hospitali kubwa, huenda ni labda ya pili kwa ukubwa ile ya kwanza kule mjini Upanga. Inahudumia wagonjwa kwa siku, yani ile outpatient, wagonjwa karibia 1000.
Pamoja na umbali kutoka mjini kama kilomita 25, lakini kila siku hapa ya Mungu, siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tunaona wagonjwa takriban 1000. Kwa hiyo ni namba kubwa. Tunafanya operations za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli inakuwa na ni sehemu, naweza nikasema ni option nyingine ya huduma nyingi kabisa ambazo watu wengine labda wangeweza kuzifuata nje ya nchi. Kwa hiyo sisi kwa kweli ujio wenu kwetu, pamoja na kwamba mmeleta msaada kwa wagonjwa ambao tunahudumia, lakini sisi wenyewe mmetutia moyo sana. Kwa hiyo naomba tufikishie salamu zetu kwa Mufti, na kwa kweli tunawatakia safari njema mnaporudi, na nyie pia mbarikiwe, familia zenu pia zibarikiwe, na hapo mlipotoa basi muongezewe maradufu inshallah. Asante sana.
Mwisho Dr. Mfuko, mimi nina zawadi nilipenda nieneze kwa wauguzi wote, lakini kwa niaba yao naomba unipokelee hii. Nimekuja na t-shirt hii na nimeona kipimo chako.
Asante. Nashukuru sana.
Huu ndio ujumbe wetu mwaka huu, Mtume na amani.
Shehe, leo nitaivaa leo hii Shehe. Fika nitaivaa ili nipate baraka zote. Asante sana.
Asante, shukrani.
Asante sana. Asante sana.
Asante, tuko pamoja inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li ilafi Quraish ilafihim rihlata shita'i wa sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma anta shafi shfihim shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna dhamannaka anfusana wa auladana wa amwalana wa ma an'amta bihi alaina man mana mamana wa man ahatat bihi shafaqat qulubina wa judurat buyutina wa haula'il khaliqat ajma'in wa kullana wa lahum khaira hafidhin ya khaira mustawda'in fi dunya al-akhirah. Ya Rabbal alamin. Tupo hapa katika wakati huu mtukufu katika kituo hiki cha afya cha Mloganzila. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa niaba ya Watanzania wote uwape shifaa na ponyo na pozo wagonjwa wote waliolazwa hapa, uwarudishie afya yao njema ili waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida kusimamia maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia na wauguzi wote chini ya Profesa Janabi na Dr. Mfuko alikuwepo hapa na wote wanaotumika humu ndani, Mwenyezi Mungu wape hikma, busara, weledi, wafanyie wepesi katika kazi yao ngumu ya uuguzi, kazi ya kujitoa kwa roho na moyo mmoja, waifanye hii kwa namna ambayo inakuridhisha wewe na inaleta manufaa kwa waumini na wagonjwa wote. Ya Rabbi, kwa vile hii ni wiki ya amani, tunakuomba Mwenyezi Mungu amani ya nchi yetu, umlinde rais wetu na wote wanaomsaidia katika kazi ngumu ya kuliongoza taifa hili, uwapitishe katika kipindi hichi kwa hali ya kuwa na amani na salama na jamii yote kwa ujumla. Ya Rabbal Alamin, tunakuomba yaliyokuwa mengi katika nafsi na moyo wetu ambayo yote hatuwezi kuyataja kwa ulimi na vinywa vyetu, lakini kwa vile wewe ndio uliotuumba unazijua haja zetu, tuondoshee kila gumu, tufanyie kila wepesi, kila ubaya uondoshe, lakini kila zuri tuletee. Tunaomba kwa yote hayo, lakini utupe ulimi wa kheri na utuondoshee ulimi wa shari. Tunakuomba haya kwa namna ulivyotaja katika vitabu vyako na kama alivyotukabidhi mitume yako na watu wema. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaangalia Al Kheri Online TV.